Nataka nitumie fursa hii kuziagiza kamati za siasa za CCM nchi nzima na kamati za siasa zikisaidiwa na kamati za maadili nchi nzima kuwafuatilia wale ambao wameanza kuzunguka zunguka na kutafuta ubunge, udiwani, wenyekiti wa mtaa au kitongoji kuanzia sasa, na kuwaonya, na kama hawasikii naziagiza kamati za maadili na kamati za wilaya na mkoa za siasa ziwachukulie hatua kwa kadri inavyotakiwa na kanuni za maadili na uchaguzi ndani ya vyombo vya serikali. Hatuna nafasi ya kuhangaishwa na watu wanaotafuta uongozi kipindi hiki. Subirini mpaka mwezi wa 7 2025, Halmashauri Kuu ya Taifa itaamua tarehe ya kwenda kuchukua fomu. Kabla ya hapo unavunja kanuni. Na asifikiri mwana CCM yoyote kwamba akianza kampeni kabla akaja kwenye mkutano kama huu akapigiwa kura akawa wa kwanza, alianza kampeni kabla, alitoa rushwa, alitoa ahadi za uongo, alikivuruga chama, hata upate kura za wajumbe wote hutapita, kwa sababu ili uteuliwe kuna vigezo vingi sana vinatizamwa. Kura ulizopata ni moja. Je, ulizingatia maadili? Je, ulitoa rushwa? Je, ulianza kampeni kabla ya muda? Je, uliwachafua viongozi wenzako walioko madarakani? Kuna mambo mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo unaweza kuwa wa kwanza, lakini wakati wa uteuzi ukawa wa mwisho. Sasa niwatahadharishe wale wenye kutafuta uongozi, subirini mpaka wakati utakapofika. Tuimarishe umoja, tushikamane ili tuweze kutimiza ahadi yetu iliyoko kwenye ilani kwa Watanzania.